Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Maelezo tulikuwa tukielezea tumeyatoa katika maneno ya al-Imam al-Hasan al-Basri alipotuambia tafaqadil halawa fi thalath, tafuta utamu fi thalathati ashyaa, katika vitu vitatu. Ndo tukaelezea kwamba dini ina utamu, tukaja mpaka katika hadithi ya kuelezea namna gani waweza kupata utamu ndani ya dini. Vitu vitatu hivi akatwambia fi salati, mwanzo tafuta utamu ndani ya swala. Ni nini utamu wa swala? Au swala ina utamu aina gani? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema, hubbiba ilayya min dunyakum thalath, at-tibu wan-nisa wa ju'ilat qurratu aini fi salah. Swala ina utamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, mimi katika dunia yenu, muona, na hapa tutapata mafundisho, mtu asemi dunia yangu, dunia si yako, dunia itegemeze kwa wengine, usitegemeze kwa yako. Hubbiba ilayya min dunyakum, katika dunia yenu. Hakusema dunia ya, kwani yeye hako duniani? Lakini dunia mtu hataki aitegemeze kwake yeye, dunia itegemeze kwa wengine, shauri yao hao, wada hiyo ni yao, wafanye ni yao, usifanye dunia yangu bwana. Dunia si yako, dunia ni yao. Na ndipo alipomwambia Sayyidina Ali bin Abi Talib, ama tardha an takuna lana al-akhirah wa lahum ad-dunya. Sayyidina Ali alimuona, au ni Sayyidina Umar alimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam amelalia mkeka, ule mkeka umeathiri katika mwili wake, umetoa alama, akasikitika sana, akamwambia ya Rasulullah, Kisra na Kaisar, wafalume wa Kisra na Kaisar wakalia masofa seti, wakalia kadhaa kadhaa, wewe kipenzi cha Mwenyezi Mungu walalia mkeka mpaka waathiri katika mbavu zako na mwili wako. Akamwambia, huridhiki wewe kuwa Mungu amejalia akhira ni yetu na dunia ni yao? Na ndio Mwenyezi Mungu akatwambiaje katika Qur'ani, walal akhiratu khairul laka minal ula, akhira ndio bora. Na aya nyingine akatwambia wal akhiratu khairun wa abqa, akhira ndio bora na ndio abqa, ya kubakia, dunia haibakii. Sasa Mtume swalla sallam asema katika dunia yenu mimi napenda vitu vitatu, nimejaliwa napenda hivi, atibu wan nisa, napenda harufu nzuri, napenda kuoa, wajuilat qurratu aini fi sala, na hakuna kitu ambacho kwamba jito langu latulia, kwa maana yani mimi na wa peace of mind kama nikiwa ndani ya swala. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam awe kwenye shughuli yoyote, haifanani kusikia raha, haifanani kupumbaa, haifanani kuwa yuwapata utulivu kama akiwa ndani ya swala. Na hii ni kaida, walillahi almathalul a'la. Kila mmoja ana kitu akiwemo ndani yuwaona fana alayka kufa, hakuna break. Yani yuwapumbaa, yuwaona raha, atasahau sengine leo ukimwambia, ukija ukimgusa, uniharibia bwana nini, nilikuwa kwenye hali nyingine bwana, nilikuwa mbali. Uko mbali, wewe uko hapa mbali, hiyo umefika saa ngapi na wewe uko hapa? Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiwa ndani ya swala peke yake, hali kama ile haipati ila akirudi tena ndani ya swala. Kwa nini awe namna hini? Kwa sababu yeye hakupenda kitu kama namna alivyompenda yule anayemswalia. Wajua, kitu chochote wewe ukipumba nacho ni kwamba wewe kile kitu umekipa nafasi kubwa katika moyo wako. Moyo ndio upatao pumbao na moyo ndio upatao dhiki. Kile ukipendacho ukafungamana nacho kwa ndani ya moyo wako ndicho kinachokupa wewe wasaa. Kuna watu wakiangalia mipira huona raha, mujarradi aangalie tu, afungwe yoyote, lakini akiangalia Kuna mwingine angalie sinema ya kuuana, kuna mwingine angalie comedy, kuna mwingine yeye akae baharini tu, akae baharini. Kuna mwingine akishakupata marungi huona yeye uko Jannatul Firdaus, khalas, aweza kutoa fatwa atakayo, yani kama amehalalishiwa khalas. Yani yeye lao akiulizwa, wewe hapa sasa, wewe wangojea nini? Asema nangojea niambiwe hapa ndio niko peponi basi, manake mimi naona hii ndio pepo. La haula wala quwata. Wewe yua, lakini hiyo pepo. Kwa hiyo kila mmoja ana kitu, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaifafanua katika Qur'ani kwamba kila mmoja ana kitu yuakifurahia, akatwambia kullu hizbin bima ladaihim farihun. Kila grupu, kila mtu independent ana kitu ambacho kwamba kwake yeye yuakifurahia, yuwapumbaa nacho, yuwaona raha nacho. Sasa Al-Imam Al-Hasan Al-Basri yakwambia, ikiwa wewe watafuta ladha ya katika mambo, tafuta katika vitu vitatu. Kwanza tafuta ladha katika swala, ili ukiswali uione swala ina ladha. Kuna bwana alikisema, mimi sina wakati mgumu, sina wakati mbaya, sina wakati mzito kama wakati ninapopiga salamu ndani ya swala. Watu wakashangaa, wapiga salamu? Asema naam, kwa sababu nikipiga salamu na maana nishakata mawasiliano baina yangu mimi na nani? Allah. We angalia wewe, walillahi almathalul a'la. Ni mifano hii, ni kufahamishana, kuwekeana karibu uweze kuelewa. Una mtu wa mtamani siku nyingi na wampenda kisawasawa, na una hakika na yeye akupenda kisawasawa, hamnafikiani. Maana kuna watu hunafikiana tu, wakionana, habari ya siku nyingi bwana, sikuoni bwana, umpotea wapi bwana? Umenipotea matoni rafiki yangu bwana, wallahi nakutamani. Ukiondoka wengine nao bwana, afadhali usionane nao. La haula wala quwwata, hunafikiana hawa. La, ni mtu una hakika wewe wampenda mapenzi ya dhati. Kwa bahati siku hiyo ukapata ujumbe mfupi, ni mimi fulani, naomba unipigie simu. Wewe ukainua simu ukampigia, salamu alaykum, salam. Alhamdulillah, leo naona raha sana wallahi, nafurahi. Ukitahamaka network imepotea, sio credit imeisha, si utakwenda hata kukakopa. Si kuna hizo za kuzamisha jahazi? Manake siokoa jahazi, nkuzamisha jahazi. Usiende ukaokoa jahazi, utaizamisha. Sasa network ikapotea, hebu niambie wewe utahisi vipi? Network pa imepotea, au amekupigia kwa private number, salamu alaikum, salam, nani? Mimi fulani. Ahlan wa sahlan, alhamdulillah, uko wapi bwana? Pa simu imekatika. Utampigia kwa namba gani wewe na yeye amekupigia kwa private number? Sasa wallahi nini leo nini ni hata bwana, siku zote bwana kuna fulani mimi namtafuta, leo amenipigia simu bwana, si mara network zimepotea bwana, hata sikujua uko wapi, sijui ameshukia wapi, simpati, network zimepotea, amenipigia kwa private number, sijui nitampigia vipi, wallahi sina raha. Nini? Kwamba ulikuwa waona ladha, watamani uzungumze naye, hutaki ile simu ikatike. Sasa wewe fikiria, ni wewe unavomfahamu kiumbe, na yule kiumbe hawezi kuzidishia mahaba ila kwa kupitia kwa Mwenyezi Mungu. Sasa ni Mungu akikupa mahaba yake wewe, yake yeye juu yako wewe, kweli wewe mja kama wewe, Mungu amekupa mahaba yake na akakupa nafasi, njoo uzungumze na mimi. Kweli pale wakati unapo assalamu alaikum, wajua maana assalamu alaikum kwamba haya ya Rabbi, mwisho wa mazungumzo yangu mimi na wewe ni hapa, ni wewe. Ama Mungu hakukwambia piga salamu time fulani, endelea. Kwani mtu lao akaswali sasa mpaka ile alasiri atakuadhiniwa yeye ndo assalamu alaikum, atapata madhambi? La, refusha utakavyo tu, maamuma usiwaweke, lakini wewe peke yako endelea keti, maamuma huku urongo ataondoka muamua, ukipiga salamu hakuna yoyote nyuma. Lakini la, sasa ndo asema mimi nina miaka 40 hakuna kitu kinachoniudhi, yani hakimuudhi, yani hakuna kitu kinamkosesha raha Kama kuadhiniwa alfajiri. Nikisema namna ile labda utasema hapendi alfajiri. La, sikuwa hapendi alfajiri, lakini ajua usiku, swala ya usiku haifanani na swala yoyote. Swala ya usiku ni ya sunna, lakini uzungumzaji wako na Mola wako katika swala ya usiku haifanani na swala aina yoyote. Hakuna swala ambayo kwamba utapata privacy ya kuzungumza na Mola wako kama swala ya tahajjud. Hakuna. Hizi swala za faradhi na namna zinavyokuwa haifikii privacy kama namna ya wewe utakavyokuwa umeinuka usiku. Tena ni tahajjudi, si qiyamul layli. Tufahamuni, kuna tahajjudi na qiyamul layli. Tofauti nini? Swala yoyote utakao kuiswali usiku baada ya isha huitwa qiyamul layli, haitwi tahajjud. Tahajjudi sharti yake ni lazima uswali isha kisha ufanye nini? Ulale, sio ufunge mato, ufunge mato nusu saa kisha ufungue. Ulale kisha uache usingizi kwa ajili ya swala. Ile ndio inakuwa strong. Manake mimi nimeuacha, ni tofauti. Huyu ana thawabu zaidi kuliko yule ambaye hakulala usiku mzima. Au hakulala ataswali, lakini mambo ni ulale kisha ufanye nini? Kuacha usingizi si mchezo bana. Kuacha usingizi, umeata usingizi si kwa ajili nyingine, si kwa umeinuka ngoja niinuke usiku sasa inshallah shida zangu. Wewe hukuswali kwa mahaba, wewe umeswali kwa ajili ya nini? Shida. Na ndio wengi wakawa hawakubaliwi au hazitatuliwi zile shida, kwa sababu yeye ni shida, ameswali kwa ajili ya shida, hakuswali kwa ajili ya kwamba ataka kuzungumza na nani? Allah. Inuka wewe, lilokuinua, sina shida yoyote, sina matatizo ya shida yangu mimi sijazungumza na Mola wangu. Hapo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatajalla alaika, wapata ile privacy ambayo haipatikani ila time ya usiku. Sasa huyu bwana asema hakuna kitu kinachonikatiza ladha kama kusikia adhani ya alfajiri, kwa sababu ikiadhiniwa alfajiri ile ofa huwa imefanya nini? Imekwisha. Ona? Ofa imekwisha. Wewe pengine ukisikia alfajiri, sasa ndo kisingizi tamu na kibaridi hichi. Yeye husikitika kuwa amekosa ofa. Nini? Ameonda ile ladha ya swala. Ukionda ladha ya swala, wallahi wa wewe ukisimama ndani ya swala wasimama mtu aina mwingine sana. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.